Yapo mambo ambayo ni ya kujiuliza kama ni ukweli ama ni uongo kumuhusu IP Man mwenyewe. Kwa wale ambao ni wapenzi wa filamu, bila shaka watakuwa wanaitambua filamu ya IP Man ambayo ndani amecheza actor mkali wa martial arts Donnie Yen akivaa uhusika wa IP Man. Nataka ni kuinform tu ya kwamba hii filamu ya IP Man inaelezea maisha ya mtu ambaye anaitwa jina hilo hilo la IP Man. IP Man ni mzee ambaye alikuwa ni master wa style ya martial arts, ile style ya Wing Chun. IP Man yeye alizaliwa Oktoba 1 mwaka 1893, lakini kwa bahati mbaya ilipofika Disemba 2, 1972 akapoteza maisha. Kwa hiyo hii movie ya IP Man ukianzia ile ya kwanza na mpaka ya nne ambayo ndo grand finale ya franchise ya IP Man movies, yote inajaribu tu kuelezea maisha ya huyu Master IP Man. Sasa kuna vitu ambavyo vimeelezewa katika movie, vingine ni vya kweli na vingine si vya kweli. Utavijua vipi kama hivi ni vya kweli ama hichi si cha kweli kumuhusu IP Man mwenyewe? Ni kama tu utakuwa tayari umeshasoma historia ya huyo IP Man yote, ndio utagundua kwamba kwenye movie kilichoongelewa hiki si cha kweli kumuhusu IP Man. Mimi leo kazi yangu ni moja, nataka nikutajie vitu 10 ambavyo vimeelezewa katika movie ya IP Man ambavyo ni vya kweli na si vya kweli vya kumuhusu huyo IP Man mwenyewe. Kwenye namba 10 ni kwamba, je, ni kweli IP Man alimfundisha Bruce Lee? Hii ni kweli kabisa. IP Man alikuwa ni mwalimu wa Wing Chun wa Bruce Lee. Bruce Lee alifundishwa style ya Wing Chun na huyu Master IP Man. Ukiangalia katika ile franchise ya IP Man movies namba 4 utagundua kwamba wameelezea pale maisha kidogo ya Bruce Lee katika movie ya IP Man ile ya 4. Na hii ni kweli kabisa kwamba huyu Master IP Man yeye alimfundisha Bruce Lee. Lakini pia kwenye namba 9 ni kwamba IP Man ni kweli alikuwa anaijua style ya Wing Chun. Hii ni kweli kabisa. Huyu mzee IP Man mwenyewe yeye alikuwa ni Grand Master wa style ya Wing Chun, ile style ambayo katika movie ya IP Man sasa Donnie Yen, ya ile style ambayo anaitumia kwa ajili ya kupigana, ile style ya martial art inaitwa Wing Chun. Ya hiyo style yeye huyu Master IP Man mwenyewe ama Ip Man, yeye ni Grand Master wa hiyo style. Ni kweli kabisa kwamba hiyo style yeye alikuwa anaijua na ni kweli kwamba yeye alimfundisha Bruce Lee. Kwenye namba 8, je, ni kweli huyu IP Man aliwahi kupigana na Mwingereza ambaye anapigana boxer? Ukiangalia katika movie ya IP Man ile ya pili, kuna sehemu imeonyeshwa kwamba IP Man anapigana na mpiganaji boxer wa Uingereza, kwamba ndo adui kuu kwenye namba 2 ile, of course. Je, ni kweli kwenye maisha ya IP Man mwenyewe ilishawahi kutokea hii kwamba alipigana na mtu ambaye anaitwa Mr. Miller? Hapana, hii si kweli. IP Man hajawahi kupigana na Mwingereza yoyote mpiganaji boxer, haijawahi kutokea. Na hii ni sehemu tu ya movie kuonyesha tu movie huwezi ukachukua historia vile vile ilivyo, lazima madirector, ma story writer waandike story yao kutengeneza story nzuri zaidi. Kwenye namba 7, je, IP Man alifungua shule Hong Kong? Ndiyo kabisa bwana, IP Man alifungua shule ya kufundisha martial arts, ya kufundisha Wing Chun huko Hong Kong, na hii ni kweli kabisa. Ukiangalia katika IP Man ya kwanza, baada ya Donnie Yen sasa kufilisika, alimwambia mmoja kati ya watu kwamba anaenda kufungua shule ya kufundisha martial arts. Kwenye namba 6, je, IP Man kweli alienda America? Hii imeelezewa katika IP Man ya 4 kwamba yule IP Man sasa kwenye movie ambaye ni Donnie Yen alitoka China akaenda America. Sasa ni kuinform tu ya kwamba si kweli, kwenye maisha ya kweli ya IP Man mwenyewe hajawahi kwenda America, sio kutibiwa, sio kutafuta shule ya mtoto wake kama ambavyo imeelezewa kwenye movie. Kwa hiyo hili pia ni sehemu tu ya kutengeneza story ili iwe nzuri zaidi. Kwenye namba 5, je, IP Man alikuwa tajiri kama ambavyo imeelezwa katika IP Man ya kwanza kabisa? Ni kweli kabisa bwana, huyu IP Man mwenyewe yeye alikuwa ni mtu na hela yake, alikuwa mtu ambaye ni tajiri sana kwa kipindi hicho. Lakini kwenye namba 4, swali la kujiuliza, je, uvamizi wa Wajapani China ndio ulimfanya IP Man akawa maskini kama ambavyo imeelezwa katika IP Man ya kwanza? Hapana, sio kweli. Nikupe tu story ya kwamba Wajapani walivamia mji wa Foshan mwishoni mwishoni mwa mwaka 1936, ambapo yeye IP Man aliondoka mapema sana Kwenye miaka ya 1936 Ip Man yeye aliondoka sana mji wake wa Foshan na akarudi baada ya vita kuisha mwaka 1945. Kwa hiyo Wajapani sio kwamba ndo walimfanya Ip Man akawa maskini. Yeye Ip Man aliwahi kuondoka, lakini alirudi wakati vita imeshaisha, na kama unavyoelewa sehemu yote ambayo pakitokea machafuko nini mambo yanaharibika, ndio kitu ambacho kilitokea. Lakini kwenye movie tu alijaribu na wao pia kutengeneza tu story yao. Kwenye namba 3, Ip Man aliondoka mji wa Foshan kwa sababu ya Wajapani. Hapana, sio kweli. Ip Man hakuondoka mji wake wa Foshan kwa sababu ya Wajapani kama ambavyo imeelezewa kwenye movie. Kwenye ile movie ya kwanza ya Ip Man kwamba aliondoka baada ya kupigwa risasi na kuondoka zake mji wake wa Foshan. Kwanza nikwambie Ip Man hajawahi kupigwa risasi na hakuondoka Foshan kwa sababu ya Wajapani. Mwaka 1945 baada ya Civil War ya China kuisha na kwa bahati mbaya ama nzuri chama cha The Communist Party kushinda, haikuwa habari nzuri kwa Ip Man. Ip Man kipindi hicho yeye alikuwa ni polisi wa China kule. Sasa baada ya mwaka huo 1945 ile Civil War ya China kuisha, na kwa bahati hiyo nzuri au mbaya chama cha The Communist Party kikachukua ushindi, haikuwa habari nzuri kwa Ip Man. Kwa hiyo akupendezewa ile, ndo akaamua kuondoka zake akaenda zake Hong Kong. Kwa hiyo hiyo ndo ambayo ilitokea mpaka ikamfanya Ip Man akaondoka mji wake wa Foshan. Kwenye namba 2, je, ni kweli mke wa Ip Man alikufa na kansa? Ni kweli kabisa. Katika historia ya kweli ya maisha ya huyu Ip Man mwenyewe ama Ip Man, mke wake alifariki kwa ugonjwa wa kansa. Bwana, kabla sijaenda kwenye namba 1, nikukumbushe tena, hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uendelee kuwa wa kwanza kupokea update zetu kila ambavyo zitakuwa zinapanda kupitia hapa. Sasa kwenye namba 1, je, ni kweli Ip Man aliwahi kupigana na general wa Kijapani? Hapana, si kweli. Ip Man hajawahi kupigana na general wa Kijapani na Ip Man hajawahi kupigana sehemu yoyote ya public, watu wakamshuhudia hivi akipigana na mtu kama ambavyo imeonyeshwa kwenye movie. Kwa hiyo si kweli, ni sehemu tu ya ubunifu, sehemu tu ya kutengeneza story ili story iwe nzuri. Bana, asante sana na endelea kuangalia Global TV. Hakikisha tayari umesubscribe kwa updates kali kama hizi. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.